Hello guys, mambo vipi? It is a beautiful day, wonderful day. Tunakutana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Natumaini wapendwa wangu ni wazima wa afya. Karibuni sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion tuweze kuangalia mishono yetu mizuri ambayo nimeweza kukuandalia siku ya leo. Kama ni mara yako kwanza kuangalia video hii, basi tafadhali naomba bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwana mitindo, lakini pia najishughulisha na swala zima la kudesign mishono ya aina mbalimbali, na siku ya leo mpendwa wangu tutaweza kujiangalia mishono ya aina mbalimbali kama mishono ya Ankara mbalimbali na mishono mizuri ya wedding. Hivyo mpendwa wangu usiondoke, baki hapo hapo kuangalia video hii mwanzo hadi mwisho. Usisahau kulike na kucomment na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki, ili na wao pia wakaweza kujionea aina hizo za mbalimbali za mishono mizuri ambayo tumeweza kukuwekea siku ya leo. Siku ya leo tutakuwa na mavazi ya Ankara tofauti, lakini pia mavazi ya vitenge, mavazi ya wedding tumeweza kuiweka hapa. Twende tukaangalia mavazi yetu pamoja na kudiscuss mishono ya aina mbalimbali ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo, tukianzia na vazi zima hilo hapo. Rangi ya papo imeweza kupendezesha sana hao wadada warembo, wameweza kupendeza sana na hilo vazi la rangi ya papo. Hiyo ni kitambaa ambacho kimeweza kudesigniwa kama hivyo ambavyo tunaona hapo, ameweza kumuonekano mzuri kabisa. Kitenge kimeweza kukaa mahali pake tunavyoona hapo, designing nzuri sana za muonekano huo wa hiyo dress, short dress ndio hiyo hapo. Lakini pia vile vile kuna t-shirt pamoja na bwanga yake kwa chini kama hiyo hapo tunaiona ni nzuri na ina muonekano mzuri sana. Hiko hapo ni kitenge mwanzo mwisho, full kitenge ambacho kimechanganyiwa na lesi kwa juu, lesi ya blue imeweza kuwa na muonekano mzuri katika dress hiyo hapo. Lakini pia kuna dress za mwamvuli kama hizo ambazo unaweza kuwekea na marinda kwa chini kama hivyo, ukachanganya rangi brown pamoja na cream ikawa na muonekano mzuri wa kupendeza sana. Vazi la ofisini ni hilo hapo ambalo tunaliona, ni vazi moja matata sana, ni vazi zuri sana, ni vazi moja ambayo ni tamu vibaya mno, ni zuri na lina muonekano mzuri. Kuna vazi jingine la mama vijacho, ndio kama hilo hapo tunaliona, vazi zuri sana la mama vijacho, ameweza kupendeza kwa muonekano huo ambao tunauona. Shingo yake ni ya kuachia bega moja, hiyo hapo tunaona muonekano ni mzuri sana. Lakini pia kuna nguo za rangi nyeupe kama hizo ambazo tunaona hapo, ni tight lakini ni nzuri na ina muonekano mzuri, hata outfit yake imekaa poa sana. Pia kuna magauni ya mafupi short dresses ambazo unaweza kufungia na tai kwa mbele hapo tunaona na muonekano mzuri. Unapokuwa unavaa nguo, angalia background kama hivyo tunavyoona, blue imeweza kushamiri katika muonekano huo wa background hapo nyuma. Lakini pia kuna mavazi ya stara kama hayo hapo tunayoona, ni vazi moja la stara, ni zuri, lina koti, ni gauni ambalo linakuwa lina koti kwa juu, mtando wake wa yellow ameweza kupendeza sana katika muonekano huo wa hilo gauni hapo. Lakini pia vile vile kuna nguo hizi hapa tunazoziona ni nzuri na zimeweza kuvutia sana. Black and cream unaweza kuchanganya kama hivyo ikawa na muonekano mzuri. Outfit imetulia sana, nguo yake ya wedding imekuwa na muonekano mzuri na wa kupendeza sana. Red pamoja na stone stone zake kama hivyo tunavyoona, mikono imeweza kukaa vizuri sana, imeweza kudesigniwa kwa hali ya kipekee sana. Vile vile pia kuna magauni ya stara, magauni mazuri kama hiyo hapo, tuiiteje sio tuiite bububu, ni okay, ni nzuri sana na inaweza kupendeza sana. Kuna mishono mingine ya wedding ni kama hiyo tunayoiona hapo. Mishono ya wedding imekaa poa sana, imekaa kwa muonekano wa kiwedding kabisa, muonekano wake ni mzuri na unapendeza. Lakini pia kuna vazi zima la kitenge hilo hapo, unaweza kuvaa kitenge kama hiko ukawa na sketi yako ya tight, ikawa na muonekano mzuri na wa kupendeza sana. Kuna vazi jingine hili hapa ambalo ni zuri na la kupendeza sana. Unaweza kuvaa koti pamoja na pants, au unaweza kuvaa koti na skirt kama hivyo na ukawa umependeza sana katika muonekano huo wa hiyo dress. Kuna dress nyingine ni simple kama hizi, ni nzuri sana na zinavutia na zinakuwa zina muonekano mzuri na wa kupendeza. Kuna hiyo hapo, tuiteje kiara, tuite kimono, tuiteje, hiyo nguo ni nzuri na inapendeza sana. Kwa hiyo hizi zote ni nguo ambazo nimeweza kukuwekea siku ya leo, na vazi zima hili hapa lina Mkanda, unaweza kufunga mkanda, unaweza ukaachia na ukawa na muonekano mzuri katika muonekano huo hapo. Lakini pia kuna nguo hizo hapo ambazo chini zinakuwa zina kamba kamba ndefu, na sasa hivi ni nguo ambazo zina trend sana na zinapendwa sana. Kwa wale ambao hawapendagi mambo mengi, kuna dress hiyo hapo ni nzuri ya kupendeza sana, ni free size ambayo mtu yote anaweza akavaa na akapendeza sana. Tukienda na vazi hilo hapo la blue, limeweza kunogesha sana, kupendezesha sana. Hizi nguo jamani zote ni free size, ni batiki lakini ni free size. Hiyo hapo ni bububu moja nzuri sana, batiki bububu ni nzuri na imeweza kupendeza sana kwa muonekano huo. Batiki sasa hivi mpendwa wangu inakuja kwa hali ya juu, ila niliweka fupi, hapa ni ndefu. Kwa hiyo batiki zinakuja kwa moto wa 4G jamani. Yaani batiki sasa hivi zinakuja kwa kasi kasi sana. Kwa hiyo usipokuwa unafuatilia TZ Fashion utakuwa unakosa mishono mingi sana, maana tunabandika bandua mishono mizuri sio tunakuwekea hapa. Sasa hivi batiki ipo on trending. Sasa hivi batiki ina trend sana na inapendwa sana na wadada wengi wa mjini, lakini pia kuna mishono ya vitambaa na vitenge bado inaendelea kutoka. Kwa hiyo outfit mbalimbali bado zinaendelea kutoka. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya mpendwa wangu, kama hauja subscribe channel yetu, subscribe channel yetu ili usipitwe na video yetu kila tunapokuwa tuna upload video, maana kila siku TZ Fashion tuna upload video ya mishono mizuri ya kisasa, na pia hauwezi kupitwa na taarifa yoyote ambayo tunaitoa ndani ya TZ Fashion. Utakuwa ni mtu wa kwanza kupata video zetu nzuri, lakini pia taarifa utaweza kupatia hapa hapa, kwa sababu tunaweza kupata nafasi ya kuweza kuuliza maswali, unapata nafasi ya kuweza kutoa ushauri wako. Unataka TZ Fashion tufanye kitu gani, tulete mishono ya aina gani, unaweza ukaandika hapo chini. Lakini pia napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa wote ambao wananisupport, kwa wote ambao wanafuatilia channel ya TZ Fashion. Asanteni sana na Mungu awabariki sana. Endeleeni kufuatilia TZ Fashion channel yetu ambayo tunatoa mishono mizuri, mishono ambayo ni ya kisasa inayotoka kacha. Wale ambao wanataka mishono ya kacha tunaileta hapa, mishono ya stara tunaleta hapa, mishono ya wedding, aina zote za mishono, iwe ya watoto iwe ya wakubwa, tunaleta hapa. Tunachokifanya ni kuwaleteeni tu mishono mizuri, na nyie mnachotakiwa kukifanya ni kuweka comment, like na au kashare video zetu kwa ndugu jamaa na marafiki. Ukiweka kikopa kopa au kuweka vikopa kopa vingi katika comment yako, basi moja kwa moja najua kabisa mshono nilioweka mmeweza kuupenda. Ndio maana wameweka vikopa kopa au vimotomoto 100%. Mishono ya watoto tunaweka hapa. Kwa hiyo hatuchagui wala hatubagui. Tunachokifanya ni kuwaleteeni mishono bora, mishono ya kisasa ambayo Mtanzania yote anaweza akavaa na akapendeza sana. Kwa hiyo usiache kufuatilia TZ Fashion. Kama hauja subscribe, subscribe ili usipitwe na update zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Maana kila siku tuna upload video ya mishono ya kisasa. Asanteni sana kwa kunisikiliza, niwatakieni siku njema. Bye bye.